Hatujajua bado Harmonize Konde Boy kuna jambo gani ambalo anataka kuja nalo kutokana na hizi hapa picha ambazo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni picha ambazo zinamuonesha akiwa yeye Harmonize kama CEO pale Konde Gang Music Worldwide, lakini pia yupo na CEO wa Clouds FM na Clouds Media Group kwa ujumla, anamzungumzia Big Joe Joseph Kusaga. Lakini inaonekana kama vile walikuwa katika sehemu fulani vya utulivu sana, wakidiskasi maisha, wakipata kushauriana mawili matatu, kwa sababu tunajua pia unapomzungumzia Joseph Kusaga unazungumzia wale ma icon na ma investor wakubwa sana katika engo ya media. Lakini pia speaking of Konde Boy, Harmonize huyu hapa mwanetu ni msanii mkubwa sana nowadays hapa katika mziki wetu wa Bongo Flava. Sasa inaonekana kama vile huu ulikuwa ni mwaliko wa Harmonize kwenda kwa Joseph Kusaga, kufuatia ile pale caption ambayo ameiandika Harmonize mwenyewe, na inaonekana alimwalika Joseph Kusaga, alikuwa kuna vitu ambavyo anavihitaji kutoka kwa Big Joe. Moja kwa moja hapa ambacho kinajieleza waziwazi ni kwamba Harmonize alikuwa na uhitaji ushauri kutoka kwa Joseph Kusaga kutokana na hii hapa caption ambayo ameandika. Kwenye upande wa caption Harmonize ameandika kwamba "Thank you and sorry for taking your time, big brother Joseph Kusaga. That was good one." Hicho ndicho ambacho amekiandika Harmonize kwenye upande wa caption. Lakini kitu ambacho kinaonekana pale ni picha zikiwa ni picha zimepigwa pale, wapo baharini, ni sehemu fulani hivi ambayo inaitwa Karambezi Cave. Lakini pia kuna moving picture kwa maana ya kwamba video clips zikimuonesha Harmonize pamoja na Big Joe wakiongea mawili matatu. Hatujajua sasa ni nini ambacho Harmonize alikuwa anakihitaji au ni ushauri gani ambao ameupata moja kwa moja kutoka kwa Joseph Kusaga. Mbali tu na kuwa mwekezaji mzuri wenye mashiko katika upande wa media, lakini pia Joseph Kusaga amekuwa ni mshauri mzuri katika engo ya biashara. Na hiyo imethibitishwa na watu wengi tu ambao waishawahi kukaa naye na kudiscuss mawili matatu. Na hapa kwenye hichi ambacho Harmonize anaonekana kumshukuru Joseph Kusaga, inaonekana moja kwa moja kwamba kuna vitu, kuna madini ambayo amepewa ya waziwazi. Na siku za nyuma pia Harmonize alishawahi kusikika akisema kwamba anahitaji kumiliki media. Zikaenda zikarudi hapa na pale, lakini pia baadaye akaja akafanya interview na waandishi wa habari na akasema kwamba ile media ambayo alikuwa amepanga kuiwekeza kwa kipindi kile alikuja ku change idea na akaamua kufocus na vitu vingine. Sasa sijajua kwa hichi ambacho alikuwa na discuss hapo na Joseph Kusaga, pengine labda Harmonize amekuja na hilo wazo kwa mara nyingine tena kwa mwaka 2024, na tutarajie labda anaweza akawekeza labda kwenye media pia au ni vipi? Hatujajua, lakini hicho ndicho ambacho kimetokea. Harmonize ameonekana na Joseph Kusaga wamekaa somewhere, alafu wamediscuss mawili matatu, na Harmonize amekuja kushare hapo kwa kumshukuru Joseph Kusaga kwa kuwa naye, lakini pia kwa kumchukulia muda wake na kuzungumza mawili matatu. Nini maoni yako pia kufuatia hichi ambacho ameshare na sisi Harmonize? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta, hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media, pale Facebook ni VOT Media TZ. Asante ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wamejikita katika kuuza bidhaa za kisasa maalum kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Wako mtaa Kaluta pale. Ukifika pale unapata mabidhaa mazuri kabisa, makapeti, maduvet, mablanketi, mazuria na vitu kadha wa kadha vinapatikana pale. Kwa heri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.